Umehakikishiwa ushindi. Hebu fikiria raha ya ushindi unaopata kabla ya kuanza mashindano. Labda niseme hivi, fikiria ladha ya chakula ukipendacho, alafu upewe mwaliko na rafiki yako uende ukale mlo wa jioni. Unasikia raha fulani hivi ndani yako kabla ya kula chakula chenyewe. Ndivyo ilivyo kwa wale tunaomtegemea Mungu, ambao uhai wetu umefichwa ndani yake, ambao tumehakikishiwa kushinda katika kila hatua ya maisha. Tunakuwa hatuogopi, maana tayari tumeonja harufu ya ushindi ilivyo. Tunajua ushindi kwetu ni lazima. Tunaambiwa katika kitabu cha Warumi 8:37 kwamba katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Napenda maandiko ya Kiingereza yanasema we are more than the conquerors. Hallelujah. Mtu yoyote anayeshindana na wewe hajui kwamba ushindi wako upo tayari katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi anatafuta kuangamia mwenyewe. Vita vyovyote vile vinavyoinuka kutoka ukweni, kutoka kazini, kutoka kwa majirani, iwe ni vya kiroho au vya kimwili, haijalishi adui anatumia maneno gani, anatumia silaha gani, anaungwa mkono na vigogo gani, ana uwezo gani, ana uzoefu gani. Jambo moja tu unapaswa kujua kwamba wewe ni mshindi. Umeshashinda hata kabla vita ya kuanza. Kama ni mechi basi tayari Waswahili wanasema umeshinda 3-0 ugenini na unaenda kushinda 3-0 nyumbani. Kama ni refa, wewe ndio refa, yeye ndio mchezaji mwenyewe. Sasa kama wewe ni refari, niambie, unakiri vipi kushindwa? Kiri tu ushindi katika yeye aliyekupenda, wala usije ukakiri kushindwa. Ushindi katika masomo yako ni haki yako mwanafunzi. Haijalishi umeferi mara ngapi, endelea tu kukiri ushindi na utaona hali ya hewa inavyobadilika. Inawezekana umeshindana nao, unaoshindana nao wanaonekana kukuzidi sifa au uwezo, usijali. Wewe kiri tu ushindi kwamba katika yeye aliyenipenda nimeshinda, katika Kristo Yesu nimeshinda, ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hey, wewe utaona tu mambo yanaanza kuja kwenye mwelekeo ambao unautamka wewe. Sisi ni washindi, iko hivyo. God bless you.